Pia hali yao ifanyike kama hivyo. Mchezaji huyu Bernard Muiruri pia naye amejiunga na timu hii juzi. Twende tukasikie anazungumziaje na azma yake ni ipi akiwa na miamba hiyo mabingwa mwaka 2009. Naam, ndio hivyo tena, ligi imeshatangazwa inarudi wiki ijayo hapo siku ya Jumatano, ligi kuu ya soka nchini Kenya itakuwa inarejea, na ndio kila mmoja hivi sasa anajiandaa na wanarejea katika viwanja kufanya mazoezi tayari kwa mapambano kuendelea. Timu ya Sofapaka msimu huu ilikuwa imeanza kidogo na ulegevu legevu, lakini hapa katika mechi tano nne za mwisho walianza tena kuimarika na kuja juu wakiwa na kocha Ken Odhiambo. Na katika kuimarisha kile kikosi chao walifanya sajili kadhaa zaidi ya wachezaji watano kutoka timu za mashinani, na leo nipo naye dogo mmoja huyu anatoka ile klabu ya Taveta Sisal kule katika maeneo ya Wundanyi, na ni mchezaji wa kiungo cha kati lakini mshambuliaji, attacking midfielder, ambaye inasemekana Sofapaka watakuwa na imani nayo na watamtumia katika mechi zinazokuja. Anaitwa Bernard Muiruri. Ngoja nataka tumfahamu kwanza yeye soka lake lilianzia wapi na safari yake. Naam, Bernard, hebu niambie ulihisi vipi wewe kupata nafasi kutoka kwa ile timu ya Taveta kutoka kule maeneo ya kaunti na kujumuishwa katika timu ya Sofapaka?
Nilipata nafasi ya kujoin Sofapaka mwaka jana baada ya kucheza mechi za Governors Cup kule nyumbani, na tukaweza kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wachezaji bora watatu, na tukaitwa kwa trials na timu ya Sofapaka huku Nairobi, 2 weeks trials. So nilipokuja kwa trials nikabahatika, nikapenya, nikakuwa mimi ndo nimepata hiyo chance, na Ken Odhiambo akafurahishwa na uchezaji wangu akanisign. So nilifeel poa kwa sababu ni dream come true for me, kwa sababu nimepata hiyo chance ya kucheza Premier League. Ni ndoto ya kila mtu huko nje kupata hii chance, na mimi nilifeel poa kwa sababu niliona hii ni opportunity poa na ni platform pia fiti ya ku make name for myself na pia kujiendeleza kicareer.
Na je, ghafla baada ya wewe kusainiwa ukawa na matumaini utaanza kucheza katika kikosi, corona ikaja, ilikuwaje katika kambi?
Nilifeel vibaya mimi personally kwa sababu nilikuwa nimeanza kugel vizuri kwa team, nilikuwa nimeanza kujiprepare. Unajua ukija hapa top flight kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika, physical and everything. So nilikuwa nimeanza kugel vizuri, alafu unfortunately ligi ikasimamishwa. Sikufurahishwa kwa sababu si kitu nilikuwa natarajia. Nilikuwa na expect kuendelea na team kufanya mazoezi na kujikeep fit for the matches na kusaidia timu yangu katika ligi.
Na sasa tunarejea wiki ijayo. Una matumaini kwamba katika siku zinazokuja, mechi zilizosalia, utapata nafasi pia kuichezea Sofapaka kikosi cha kwanza?
Ndio, ni matumaini yangu sababu kama kocha alinisign inamaanisha alikuwa na imani kubwa na mimi, na mimi sipaswi kumwangusha, sipaswi kumuonesha sikuwa na deserve hiyo opportunity. Yeah, mimi nitakuwa ready, I'll be patient for my time, I'll train hard, eventually my chance will come and I'll make good use of it.
Sofapaka sasa itakuwa na uongozi imara, kwa sababu tunapomwangalia Ken Odhiambo ni kocha mkufunzi mzuri sana, na juzi tu mumemsajili David Ouma aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Starlets. Hebu niambie, una hamu gani ya kufanya kazi na hawa wawili?
Kwanza KHK ni coach mpoa kwa sababu alinionyesha kwanza amebelieve na mimi when I felt like nobody else did. Alinisuggest mimi nichukulie na nilifeel poa kwa sababu niliona ameamini katika uchezaji wangu na mimi sipaswi kumwangusha. Pia kufanya kazi na yeye imekuwa a bit challenging, lakini pia ni nzuri na enjoy. Unajua ukija hapa top flight vitu vingi ambavyo vinahitajika, saa zingine inakuwa ngumu wakati unaanza, lakini unaingiliana nayo kwenye system. Na pia coach Devi ni coach mpoa, is more of an advisor, ni mpoa, anakuencourage all the time, anakupush, anajua potential yako na anajua kuget the best out of you.
Mulianza slow sana huu msimu huu Sofapaka, kinyume na matarajio. Sijui ni kutokana na signings nyingi zilizofanyika, timu labda ilikuwa haijapata sasa ile gelling vizuri na ushirikiano na uwiano. Unaonaje?
Mostly it was maybe we were a bit unlucky. We were playing so well, ukiangalia mechi zetu tulikuwa tunacheza vizuri, lakini tulikuwa a bit unlucky. Tumepata sare zenye tulikuwa hatustahili kuzipata, lakini ndo tumeanza. Waga inatokea katika mpira, lakini ndo tumeanza. Kabla ya break tulikuwa tumeanza ku catch up momentum. Nadhani sasa hivi tukirudi, our target yetu ni kumaliza vizuri top 3. We are sure we'll be there by the end of the season, tutakuwa tuko hapo. Ndio.
Na tumeona ligi unaweza kusema kwa msimu huu inaweza kuwa very competitive, inakuwa ngumu zaidi ikilinganishwa na msimu uliopita. Je, itawezekana kumaliza katika mabano ya tatu bora?
Ndio, inawezekana with the quality we have, the players we have, Lawrence Juma, Kibwage, hao ni ma international players. You can see they are regular players in the national team. Kuna quality, Dave Kingatwa, Aswani, Kiongera, kuna quality katika team na tunaamini katika Teamwork, na tunaamini bidii yetu at the end of the season itaweza kupata matunda, tutakuwa hapo juu.
Role model wako wewe ama ni mchezaji gani ambao unampenda, unatamani kuwa kama yeye kutokana na mafanikio yake?
Kuna wengi kwa sababu nikiwa nyumbani, nikiwa primary school, I used to watch the likes of Aswani, Kiongera, na sasa hivi nimepata nafasi nzuri ya kutrain nao, so na feel it's a dream come true. Every moment I enjoy every moment in training. Lakini kitambo nilikuwa Kenya, role model wangu ni nasema Echesa, team manager wetu. Napenda uchezaji wake, ni mtulivu akiwa na mpira, napenda kila kitu kuhusu yeye. Yeah. Echesa na Kingatwa.
Na okay. Kutoka hapo unapanga nini siku za baadaye?
Mostly I'll say the team comes first. Mimi nikipata opportunity ya kucheza kwanza nitasaidia timu kwenye jedwali itoke mahali iko mpaka ikuje juu, alafu kila mchezaji ndoto yake ni kucheza upro, so mimi nitawork hard pia nikiwa nimelenga kwenda kucheza majuu very soon.
Uko huko majuu, wewe ni shabiki wa klabu gani ile?
Manchester United, Manchester United now.
Najua mshafuzu katika fainali bara Europa hata kabla hii mechi ya mkondo wa pili ichezwe. Wewe unategemea mkikutana na Arsenal ama mkikutana na Villarreal itakuwaje?
Definitely Manchester United all the way. Tunabeba this time. Hii ni yetu.
Fainali kati ya klabu bingwa barani Ulaya Chelsea na Manchester City, ikiwa zote ni timu za Uingereza, nani unampatia nafasi anaweza kufanya mazuri akachukua kombe?
Niko unlucky kwa sababu timu zenye nimekuwa nikisupport zote zilitolewa, lakini kwa sasa kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa wa Phil Foden na naombea Man City ibebe kwa sababu yake. Ndio.
Hivyo kwa hivyo Man City kumpiga Chelsea unamwambia hivyo.
Man City ishinde impige Chelsea.
Haya. Asante. Ni Bernard Muiruri, mchezaji wa kiungo cha kati tena mshambuliaji wa timu ya Sofapaka, amejiunga msimu uliopita kuimarisha kikosi na kusaka taji la ligi kuu ya soka nchini Kenya. Na Bernard Muiruri amesajiliwa Sofapaka yule, na msimu huu anasema lazima wamalize katika nafasi ya 4, inyeshe mvua ama atajua liwake. Na pia ametoa